Hello guys, leo ninakwenda kukuonyesha namna nyingine ya kuweza kuchambua mkeka wako. Ni namna ambayo nzuri ambayo itakupa matokeo mazuri. Nina imani itakusaidia sana sana sana, kwa sababu hiyo app ambayo nitakwenda kukuonyesha hapa ni APK ambayo itakusaidia sana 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 katika uchambuzi wako wa mikeka. Kwanza kabisa nataka nikukaribishe kwenye chaneli hii. Kama wewe ni mgeni, basi uweze kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification. Kama nikipost video yoyote, wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Welcome to this channel. If you are new here, I'm sure that I beg you to subscribe and to click icon bell. Whenever I post a video, you will be the first one to see, okay? Kitu pekee ambacho nataka nikuonyeshe leo, kwanza kabisa nataka nikuonyeshe app ambayo itakusaidia wewe kufanya uchambuzi mzuri sana, tofauti na SofaScore. Ni app nzuri sana. Hapa utaandika 310. Baada ya kuandika 310 utaona hii hapa hii 310 scores. Hii app utaigusa hapo, halafu ngoja tuone, mtandao kidogo umeyumba. Tujue mtandao kwa nini umeyumba, lakini yes, okay, kama hivi tunavyoona, mimi hapa na update kwa sababu muda mwingi nilikuwa sija update. Hii hapa na update, wewe utaanza kuidownload. Hii hapa inaitwa 310 scores. Sawa, hii ndio inakwenda kukupa wewe matokeo ya analysis ya game yoyote ambayo unahitaji au wao ambao wamekuwekea kwenye hii app. Sasa mimi nitakwenda kuifungua hiyo app moja kwa moja, ambayo hii ndiyo tarehe ya leo. Hii unayoiona hapa ni tarehe ya leo. Sasa baada ya hapa nini kitaendelea? Kwa sababu unaona game ni hizi ambazo unaona zimepostiwa hapa, wanaweka tu game kadhaa hapa, lakini ukihitaji zaidi utashuka chini hapo, itakuonyesha game zingine zaidi ambazo wewe utahitaji kuzichagua, lakini wao wamezipin hizi ili wewe kama unahitaji mojawapo hapa basi uweze kwenda kuibetia. Sasa nini ufanye baada ya kufika hapa? Kitu pekee ambacho unahitaji kufanya hapa ni kugusa mojawapo ya game. Kama hapa Fenerbahce, nagusa hapa katikati, manake itakwenda kufunguka kama hivyo, inafunguka. Mtandao kidogo unasumbua, kwa hiyo tuvumilie. Hapa ilivyofunguka naona wameandika hapa, naona uchambuzi wao kwamba 50% ushinda wa ugenini, 50% kushinda wa nyumbani. Kutoka sare hii game ina asilimia ngapi? 0. Maanake wanasema haina uwezekano wa kutoa sare hii game, aidha ashinde wa nyumbani au ashinde wa ugenini.
Lakini kwa mimi kama hii nakwenda kuiweka sare maalum, kwa sababu huyu 50% hazitashinda na huyu 50% hazitashinda. Sasa tuachane na hii, ni kuonyeshe ambayo itakuwa kwako ni nzuri zaidi. Acha tuone. Nitakufungulia game kadhaa hapa na kila mmoja nitakuelekeza jinsi gani wewe uweze kutumia kulingana na ilivyowekwa. Hapa tunaona kuna Malmo FF na Glasgow Rangers. Tunaona hapa kwamba huyu wa nyumbani kushinda ana 75%, lakini huyu hana asilimia kabisa wa ugenini, na huyu kutoka sare 25%. Manake uwezekano mkubwa wa Malmo kupata matokeo kwenye hii game upo. Hapo utakuwa unanielewa vizuri. Kwa hiyo ukiona imeanzia 70 kwenda juu, ichukue ushindi wa moja kwa moja. Lakini pia hiyo bado inakuwa ni kama hatuna uhakika zaidi. Sasa ngoja nije kwenye hii Ajax uone Ajax na Besiktas. Guys, unaona Ajax kapewa 100%. Hii unaiona hapa kapewa 100% kushinda, manake moja kwa moja Ajax game anakwenda kushinda. Ukitazama draw, ukitazama away win, unaona kabisa. Kwa hiyo opportunity iko hapa, kwa hiyo lazima ukastake Ajax ushindi. Kwa hiyo hiyo haijalishi ana odd ngapi, yani wewe tazama hii strategy inayokuelekeza hapa itakusaidia, haijalishi ina odds ngapi. Game nyingine ambayo inaweza nikaonyesha hapa ni game ya Roma. Acha tuangalie game ya Roma. Game ya Roma hapa tutazame wanatuletea asilimia ngapi? Okay, game ya Roma wametuambia hii inakwenda draw full time kama unavyoona hapo kwamba draw full time, kwamba hata shinda wa ugenini wala hata shinda wa nyumbani. Hii game itatoka draw, ina 100% kutoka draw. Nini maana ya kutoka draw 100%? Hii itakusaidia mno kama utatumia hizi njia, sawa eh? Mfano mwingine hapa nikupe labda ipi, nikupe hapa labda ipi. Tuangalie FSB. Game ziko nyingi, lakini tuone kwanza hii tuletea ngapi. Yes, ukiona kama hivi manake hiyo game wao hawajaspect wewe uibetie, ila wamekupa mwongozo. Kama utahitaji kubetia ni wewe mwenyewe, wamekupa njia ya wewe kuweza kutumia hizi scout ili uweze kujua nini kinaweza kikaendelea kwenye hii game. Kwa hiyo guys, nina imani mmenielewa vizuri sana, na labda nikuonyeshe Lyon hapa. Acha tuangalie Lyon hapa na Olympiacos. Tunaona Lyon ana 100% shinda. Sasa acha nikakutengenezea mkeka mimi sasa hapa, nikakutengenezea mimi mkeka sasa hapa ambao wewe utakwenda kuutumia. Nitakutengenezea kupitia strategy hii. Ya kwanza hapa imeonyesha ni Lyon 100%. Acha nikakutengenezea mkeka. Kuwa tu mvumilivu nikutengenezee mkeka hapa afu uone. Sorry kidogo, because najua wanasumbua sumbua wao. Anadunda dunda tu. Okay, kama hivyo acha tuangalie. Kumbuka Roma na nani tulisema hii ni draw.
Sasa? Hii wala sio game ambayo tulikuwa tunaitaka. Hao bwana wanapenda kuchezesha hao. Hii tulisema draw ina odi 3 ya sasa. Acha twende kwa Lyon ambaye ni hii hapa na 1.90. Hapa hatuangalii odds, hapa tunaangalia Lyon na nani mwingine tulikuwa tumemchagua ambaye ilikuwa na 100% Ajax. Kwa hiyo tunapata game tatu hapa. Jamaa wanapenda kunichezesha hawa. Naye alikuwa ana 100%. Kwa hiyo game tatu tumepata odi 12. Acha tuashumu hapo, labda tunaweka 25,000. Tuna 292,000. Guys, huu mkeka unakuwa una asilimia kubwa mno wa kufanikiwa. Sawa eh? Una asilimia kubwa mno, acha ni screenshot. Una asilimia kubwa mno wa kufanikiwa. Acha